Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Aliyekuwa mshambuliaji Mganda Emmanuel Arnold Okwi rasmi aliwaaga rasmi wachezaji wenzake alivyokuwa nao katika kikosi cha Simba msimu uliopita, huku pia akiachia ujumbe mzito. Naamini unatamani kufahamu kwa kina kuhusiana na alichokisema Simba, lakini pia kwa wachezaji wenzake kuhusiana na msimu ujao, lakini pia michezo kadhaa wa kadha ambayo inawafuata, lakini pia akidai na akitaja kule ambako anakwenda. Karibu kupitia Dream Online TV ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na kile ambacho amekisema, lakini pia Okwi anakwenda wapi, mchezaji aliyekuwa tegemeo ndani ya klabu ya Simba katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, akionyesha juhudi, uwezo mkubwa, lakini pia akionekana kuishiwa kuwa na hari pale tu ambako timu inakuwa inaishiwa nguvu ama kuhitaji matokeo katika mchezo mbalimbali ambao amekuwa akicheza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Okwi ambaye msimu uliopita alitumikia Simba kwa mafanikio makubwa na kuiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, hatakuwa tena sehemu ya kikosi hicho cha Simba Sports Club ambacho kimesajili baadhi ya wachezaji wakiwemo Deo Kanda ambaye anatajwa huenda akawa ndiye mbadala wake katika nafasi hiyo, lakini Francis Kahata Nyambura kutoka nchini Kenya na Gor Mahia Kenya. Okwi ambaye msimu uliopita pia alitumikia Simba vyema kama unakumbuka, lakini msimu ujao pia hatakuwa ndani ya kikosi hicho. Hiyo ndio taarifa rasmi. Lakini Okwi anadaiwa kujiunga na klabu ya Fujairah FC ya Falme za Kiarabu UAE hivi karibuni baada ya mkataba wake wa Simba kumalizika ambako pia alipotakiwa kuongeza alidai kugomea mkataba, kitu ambacho kilionyesha kuwa ni maslahi madogo kutokana na kile alichotamani kuongezewa ndani ya Simba. Alikuwa na mgomo baridi wa hapa na pale baada ya kuambiwa kuongeza, alidai kwamba huenda akaongeza tu baada ya kumaliza michuano ya AFCON kule Misri. Lakini baada ya hapo, habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba ambazo Dream Online TV tumezipokea na kuzipata zimedai kuwa juzi Jumatano Okwi aliwaaga wachezaji wenzake kwa njia ya ujumbe alioandika katika grupu la WhatsApp la wachezaji hao, ambako alisema hivi: Okwi ametuaga na kutuambia anaenda kujiunga na timu ya Fujairah ya Falme za Kiarabu. Kwa hiyo anatutakia kila laheri katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Ametuambia tumeishia naye vizuri, lakini maisha tulioishi naye ilikuwa mazuri, lakini kubwa zaidi ameamua kuondoka Simba, sio kwa ubaya, bali ni kwa ajili ya kutafuta maisha kama ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakifanya pindi wanapopata sehemu yenye maslahi mazuri zaidi tofauti na pale wanapotoka. Kwa hiyo Fujairah wamempatia mzigo wa kutosha, yaani kitita ambacho yeye mwenyewe amekubali kusaini mkataba ndani ya klabu hiyo ya Falme za Kiarabu, ndiyo maana ameamua kujiunga nao. Hata hivyo, ametuambia kuwa tuna deni kubwa ambalo tunadaiwa na Simba ambalo tunatakiwa kulihakikisha tunalilipa kabla wakati haujakwenda sana. Yaani kikubwa ikiwa ni kufikia hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara mara ya pili mfululizo, huku akiwaomba kulitoa tena mara ya tatu mfululizo. Lakini pia ametuambia kuwa msimu ujao tunatakiwa kupambana kweli kweli ili kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia kufikia hatua ya nusu finali katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Amesema mchezo huo na mchezaji huyo ambaye aliomba kutotajwa jina lake alipofuatwa pia Okwi kwa njia ya simu ili kuweza kufahamu ama kuzungumza naye, hilo hakupatikana kwa wakati huo. Basi endapo tukimpata Emmanuel Arnold Okwi, huenda tukaletea mazungumzo ya moja kwa moja baina yetu sisi Dream Online TV na yeye mwenyewe akiwa katika michuano hii mbalimbali, lakini pia kukimbizana hapa na pale kukamilisha dili lake hili na nchi za Kiarabu ambazo falme za Kiarabu ambazo huenda tukamshuhudia huko kunako msimu ujao, tofauti na msimu uliopita ambao tulimshuhudia akicheza chini ya klabu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa na mafanikio makubwa haswa katika wakati ambao Okwi amekuwa akicheza katika klabu hiyo. Ikumbukwe Okwi amekuwa ni mchezaji wa kuondoka na kurudi katika klabu ya Simba hapa na pale, Ambako aliondoka na kuweza kurejea. Kabla ya kurejea Simba akaenda katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans na baadaye kurejea katika klabu yake ambayo tuseme imempokea na kumtangaza zaidi barani Afrika, lakini pia kunako michuano hii mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa na kwingine mbalimbali. Sasa Okwi rasmi katika Falme za Kiarabu katika timu hiyo ambayo nimeweza kukutajia, naamini una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na hilo. Karibu sana uweze kuacha maoni hayo, lakini pia hakikisha utoki nje ya yale ambayo umeyasikia na kuyapata katika taarifa hii ya Dream Online TV. Lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe. Baada ya hapo pia bonyeza alama kengele kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa umakini wa hali ya juu. Mimi niliyekuandalia na kukuletea taarifa hii naitwa Kevin Novati kupitia hapa Dream Online TV. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye tayari unaendelea kuacha maoni yako. Kumbuka baada ya kuacha maoni yako nitakuja kupita nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia tunatambua mchango wako na kile ambacho umekiandika pale tu wakati utakaporuhusu, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu tu utakapojaliwa. Nikutakia wakati mwema, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu ndiye tunayemuomba. Basi nitakujuza taarifa nyingine inayochukua nafasi ama inayochukua headlines Tanzania na nje ya Tanzania. Dream Online TV kwa pamoja, we live, we love.